Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amewataka viongozi wa nchi za Magharibi kuishinikiza Urusi kuingia katika amani kwa kutumia njia zote zinazohitajika. Akizungumza nchini Uhispania, Bwana Zelensky alisema kuna haja ya kuwa na shuruti inayoonekana ya Urusi ambayo ilikuwa inataka kuharibu Ukraine na kusonga mbele. Bwana Zelensky amekuwa akisema kwa muda mrefu hatajadiliana na Urusi moja kwa moja hadi majeshi ya Moscow yaondoke katika maeneo yote ya Ukraine, ikiwa ni pamoja na Crimea. Wito wake huo, hata hivyo, unakuja wakati Urusi inapata mafanikio dhidi ya Ukraine, huku Kiev ikikabiliwa na uhaba wa silaha zinazotolewa na nchi za Magharibi. Rais Zelensky alisema Urusi ilikuwa ikidondosha mabomu 3200 ya angani yaliyokuwa yakidondoshwa dhidi ya Ukraine kila mwezi. "Unapambanaje na hilo?" aliwauliza waandishi wa habari mjini Madrid, ambapo alikutana na Waziri Mkuu Pedro Sanchez. Kiongozi huyo wa Ukraini alikataa wazo la kuialika Urusi kwenye mkutano wa kilele wa amani uliopangwa kufanyika nchini Uswisi mnamo mwezi ujao. Mkutano huo unatarajiwa kujumuisha wawakilishi wa zaidi ya nchi 90. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov anasema Rais wa Urusi Vladimir Putin yuko tayari kwa mazungumzo, lakini kufikia malengo ambayo sasa yanafikiwa kupitia operesheni maalum ya kijeshi kama Urusi inavyoelezea vita vya Ukraine. Mjini Madrid, Bwana Zelensky aliwataka viongozi wa nchi za Magharibi kuondoa marufuku ya silaha zilizotolewa kutumika kushambulia eneo linalotambulika kimataifa la Urusi. Nchi nyingi za Magharibi ikiwa ni pamoja na Marekani zimesisitiza kwamba Kiev inalenga mashambulizi yake kwa vikosi vya Kirusi vinavyokalia eneo la Ukraine. "Tunahitaji kufanya kazi pamoja na kuweka shinikizo sio tu kwa Urusi, lakini pia kwa washirika wetu kutupa fursa ya kujilinda dhidi ya Urusi," kiongozi huyo wa Ukraine alisema. Moja ya masharti ya kupokea msaada wa mabilioni ya pauni kutoka kwa washirika wa Magharibi ni kwa Kiev kuelezea maono yake ya jinsi vita hivi vinapaswa kumalizika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.